إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد، ولم يترك شيئا مما أمر به إلا بلغه. فجزاه الله خيرا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ثم أما بعد، معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. واعلموا أيها الأحبة أن من مداخل الشيطان على ابن آدم إدخاله العجب بنفسه وتعظيما لها، وهي المهلكة. جاء عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث مهلكات: شح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. أيها المسلمون، إن الإعجاب بالنفس مهلك لصاحبه، مفسد لعمله، مذهب لرأيه وعقله. ولذا قال معاوية رضي الله عنهما: آفة العقل العجب، وعجب المرء بنفسه يبعده عن الله ويبغضه لخلقه. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: لا وحشة أشد من العجب. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhadharisha mno kutokamana na vitimbi tofauti tofauti vya kishetani. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shetani anavyo vitimbi vingi, ana maarifa mengi, ana njia nyingi sana ambazo anatumia kwa ajili ya kumpotosha huyu mwanadamu kutokamana na taa ya Mola wake. Na mojawapo ya vishawishi vya shetani ni kule kumwingiza mtu ndani ya nafsi yake majivuno, mtu kuweza kujiona akastaajabishwa na lolote lile ambalo Allah kamjalia kuwa ni fadhila ziada kuliko wengineo, basi akachukulia kwamba hii ni sababu ya kujipiga kifua na kujiona kwamba ndiye bora kuliko wengineo wote, na akajitukuza. Ndugu Waislamu, hili ni maafa, ni maangamivu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun muhlikat, kuna vitu vitatu ambavyo vinamwangamiza mja. Tabia aina tatu, mambo matatu yanamharibia mtu maisha yake, la fi dunya wala fil akhirah, si duniani bali hadi akhira. Mambo matatu haya ukiangalia ni katika tabia. Anasema sallallahu alayhi wasallam, shuhun muta'un wa hawa muttaba'un wa i'jabu almar'i binafsi. Haya matatu, ndugu Muislamu, jaribu sana kuwa ni mwenye kuepuka haya mambo matatu ambayo yanafungamana na tabia ya mja. Shuhun muta'un ni uchoyo ambao unakuwa ni wenye kumkandamiza mtu, uchoyo ambao unakuwa ni wenye kumtawala mtu, uchoyo ambao unajinyima mpaka nafsi yako. Shuhun muta' wa hawa muttaba, na matamanio ambayo kila mara unaandama unaifuatilia matamanio.
Nafsi yako. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja fanya, lakini tamanio la nafsi la kuambia la, hili ni zito, hili naweza kusubiri, kuna kinginecho ambacho ni bora, wacha upatie kipao mbele. Hawa mutaba, matamanio ambayo mwanadamu anakuwa ni mwenye kuiandama na kuifuata kila sehemu. Katazo la Allah subhanahu wa ta'ala likija, mwanadamu nafsi yako haikubali, unaona la, wacha ni fanye hili katazo, basi huenda tatubia ama tatubia baadaye. Hawa mutaba, matamanio yanayofuatiliwa mno. Wa i'jabu almar'i binafsi, hapa ndio mahali shahid. Unwani ya khutba yetu tunazungumzia angamivu jambo hili la tatu, shuhul muta, hawa mutaba, i'jabu almar'i binafsi, kule mtu kujivunia kwa nafsi yake, mtu kuwa na majivuno, anakuwa ni mwenye kujigamba, anakuwa ni mwenye kujipiga kifua. Tabia hili ndugu Waislamu, inna i'jaba almar'i binafsihi muhlikun li sahibi, hii tabia inamwangamiza huyo mwenye hii tabia. Mufsidun liamali, inamharibia matendo yake mema, na mudhhibun lira'yihi wa aqlihi, inamtoa katika rai yake sawa, inamtoa katika akili yake timamu ya kibinadamu. Ndio maana akasema Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhuma ya kuwa afatul aqli al-ujbu, katika maafa makubwa ambayo yanamsibu mtu kiakili, katika maradhi hatari mno ambayo yanampata mtu na kuathiri akili yake, si maradhi ya wenda wazimu, bali la hatari mno ni mtu ajione yuko salama kiakili, lakini maadamu imeingia al-ujbu, majivuno, basi hili la kuwa ni kansa ya akili. Wa ujbu almar'i binafsi yub'iduhu anillah, kule mtu kujigamba, kule mtu kujipiga kifua, kule mtu kujiona kuwa hakuna mwingine sampuli yake yeye. Tabia hii ndugu Waislamu inamweka mtu mbali mno na Mola wake, kwa sababu anajiona kwamba tayari alipofika amefika, hahitaji kinginecho. Alipofika basi hakuna la ziada, anaona basi hata Allah subhanahu wa ta'ala hatamzidishia lolote. Yub'iduhu anillah, mwenye majivuno anakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na si Allah peke yake, bali mahusiano yake yote, mahusiano kati yake na Muumba wake na mahusiano kati yake na viumbe wa Allah. Yubghidhuhu li khalqi, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanachukia mtu sampuli hii. Hakuna rafiki ambaye anapendelea kukaa saa zote na mtu ambaye kila mazungumzo yake wajua mimi kadha, mimi kadha, mimi niko hivi, nina hili, nafanya kadha, nasema hivi. Mtu ambaye saa zote akona anania, yani ni mimi, ni mimi, ni mimi. Hakuna mtu anapendelea kaa karibu na mtu sampuli hii. Kwa hivyo ijabu almar'i binafsi yub'idu sahibahu anillah, mwanzo inakuweka mbali mno na Mola wako. Jambo la pili, mubghidhun li khalqillah, unachukizwa, unachukiwa, ni tabia ambayo itakuchukiza mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akasema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kuwa la wahshata ashadda min al-ujub, hakuna upweke ambao ni kali mno, hakuna loneliness, hakuna isolation sampuli ya mtu kuwa ni mwenye kujivuna na kujigamba, kwa sababu ni tabia ambayo wewe kwa nafsi yako ni kana kuwa unaambia watu wengineo, nyote kaeni pembeni, niacheni mimi hapo nilipo. La wahshata ashadda min al-ujub, hakuna upweke mkubwa ambao unamsibu mwanadamu kama pale ambapo anafikiwa na mtihani huu, tabia ya kule kujiona. Suila Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, mal kibru? Faqal an tazdari an-nas. Qila wa mal ujub? Qal an tara indaka shay'an laysa inda ghayrik wala a'lamu min al-musallin shay'an sharran min al-ujub. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, mmoja katika tabi'in waja wema ambao alikuwa na hikma, aliwahi kuulizwa Kiburi ni kitu gani? Akasema kibr ni wewe kuwadharau wenzako, ukaona wote wako duni, we pekee ndio uko juu, wote hawana, we pekee uko nayo. Hiyo ndio maana ya kiburi. Unapodunisha watu mbele ya macho yako, wote hawafiki, hawatoshi, basi hapo fahamu hiyo ni kiburi. Akaulizwa na ujubu ni jambo gani kulingamana na mtizamo wako? Akasema al-ujbu ni pale ambapo tara indaka shay'an laysa inda ghairik, kuona ya kuwa uko na kitu ambacho mwingine hana mfano wake. Yaweza kuwa ni mali, mali ulionayo, kuna matajiri mfano wako bali zaidi yako, lakini akilini mwako ikajengeka fikra ya kuwa hakuna mtu mwingine ana mali kama yako. Yaweza kuwa ni ilmu, uko na ilmu ndiyo, na kunao wenye ilmu zaidi yako ama mfano wako, lakini kwa akili yako ikajengeka wazo la kishetani ya kuwa wewe ndiye mwenye ilmu kuliko wengine wote, wengine wote ilmu yao haijafika. Yaweza kuwa ni nguvu, ukajiona uko na nguvu mashallah, wengine wana nguvu lakini wao nguvu zao hazifikii zako. Hiyo ndio maana al-ujub, ya kuwa wengineo bado walichopewa haijafikia kiwango ulichopewa wewe. Anasema Abdullah bin Mubarak, wala a'lamu fil musallina shay'an sharra min al-ujub, na wala sitarajii wala sijui, sijapata kujua wala kuona tabia hatari mno katika wasaliji, tabia ovu mno linalowaharibia watu tabia ya amani zao au mahusiano yao katika wanaoswali, sampuli ya tabia hii ya al-ujub. Bimaana mtu yaswali ndiyo, lakini pamoja na kuswali kwake yeye bado anajiona kwamba ndiye, hakuna mwingine anayemkaribia yeye. Falujbu ibadallah, ujbu ni jambo gani? Allah subhanahu wa ta'ala, naam, katika ataya, katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ametutofautisha katika fadhila zake. Katika mali sote hatulingani sawa, kwenye ilmu hatulingani sawa, kwenye nguvu hatulingani sawa. Allah amejalia kwamba kuna tabaka mbalimbali katika maisha ya ulimwengu, na haya yote amejalia kwa hikma fulani. Kwa hivyo endapo mtu ukajipata kwa njia moja au nyingine umemzidi na mwenzako, kisha ukahisi mimi ni bora kuliko fulani, je, hii peke yake yatosheleza kuwa ni ujbu? La. Sharti ya kwanza ndio hii. Pindi ambapo itapenyeza wazo akilini mwako au ndani ya moyo wako ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine kwa sababu moja au nyingine, fahamu tayari hatua kwanza ujbu ishapiga katika moyo wako na unaelekea katika maafa. Ya pili ni gani? Hatua ya pili ambayo inamharibia mtu kabisa nini? Ay yara shakhs anna ma indahu laysa inda ghairihi wa an yansaba hadha al-amra li nafsihi wa la ya'uddahu minhatan min Allah. Pale ambapo neema ulionayo, fadhila uliojaliwa, ubora ulionao, iwe ni ilmu, mali, nguvu, cheo, nasaba, chochote kile ambacho umezidi na mwingineo, pindi ambapo fadhila kama ile ukainasibisha kwa nafsi yako, basi fahamu hapa wewe kwisha, hapa tayari umeshafikia katika maafa. Innal ujba ibadallah sifatul jabbarin wa na'tu al-atin. Sifa hii ndugu Waislam si sifa nzuri, ni sifa ambayo nasifika nayo waja waovu, wale waja ambao waliasi wanamasi Allah, wale waja ambao ni wenye kiburi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama halaka man halak illa waqad dakhalahu al-ujbu min babin au akhar, hakuna umma wowote ambao walioangamizwa kabla yetu ila pamoja na uovu wao, lazima hatua ya kwanza kilichoingiza katika maovu yale ni kipi? Ni al-ujbu, wao kujigamba, wao kujiona. Fal-ujbu qad yakunu birra'i, mtu kule kujigamba huenda ikawa ni kwa mtizamo, yani kwa akili, yani kwa mawazo, yani kwa busara alionayo mtu. Baadhi ya watu mashallah, Allah amewajalia fatin, amewajalia akili ya upesi, wanatafakari mambo kwa hali ya kina kiasi ya kwamba unashangaa na mtu kama huyu.
Yani mtu ambaye ako na high IQ, intelligence yake iko juu sana. Hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda mtu ikiwa ukajaliwa neema kama hii ikakupelekea pia kuweza kujipiga kifua ukasema basi wewe ndiye mwenye akili, mwenye busara kuliko wengineo wote. Allah subhanahu wa ta'ala atupigia mfano ndani ya Qur'an kumhusu aliyeangamizwa kwa sababu alikuwa na ujbu ya rai yake, Fir'aun al-la'in. Fir'aun katika mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia, na yote haya aliyakufuru. Allah alimpatia ufalme akakufuru neema kama hii. Allah alimpatia cheo, uwezo, akampatia milk, ufalme na kila aina ya nguvu. Zaidi ya hili Allah alimpatia, alikuwa ni mtu very sharp. Anaambia nini watu wake? Anasema ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad. Anasema kwa majivuno akijigamba mbele ya jamaa zake, anaambia ma urikum illa ma ara, siwapi mtizamo wowote, siwapi mawazo yote ila kulingamana mtizamo mimi. Wama ahdikum illa sabila rashad, na haya mawazo nayapatia bila shaka ndio njia ya sawa, hakuna usawa wote kwa mwingineo ila kulingamana na hii rai yangu hii. Mwisho wake ikawa vipi? Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza. Bal al-ujbu qad yakunu bil mal, na ujbu inaweza tokamana na mali, na hili ndilo ambalo limezoeleka kwa wengi kwamba mwenye mali kawaida huwa ni mtu mwenye majivuno. Mwenye mali kawaida ni mtu mwenye kibr, mwenye mali ni mtu mwenye dharau. Kwa watu gani? Kwa wale masikini na fuqara. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano ndani ya Qur'an kumhusu mtu ambaye Allah alimjalia mali katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote chochote ulichonacho katika maisha ulimwengu, wama bikum min ni'matin famin Allah. Hili ndilo ambalo kila Muislamu afaa kulijua. Hakuna chochote kizuri, hakuna neema aina yoyote, hakuna lolote la thamani ambalo utakuwa nalo katika maisha yako dunia. Ma bikum min ni'ma, hakuna neema sampuli yoyote ambayo inakupata famin Allah, kutoka kwa nani? Kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usijinasibishie wewe ya kwamba hili ni kwa juhudi zangu, hili ni kwa maarifa yangu, haya kwa sababu ya nguvu zangu. La, abadan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumhusu Qarun ambaye Allah alimpatia mali mengi. Watu wakiangalia mali ya Qarun wanaangalia kwa mshangao, wanaangalia kwa kutamani, wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, laiti nasi pia tungepewa mfano alivyopewa Qarun. Wanakiri hao ni waja wema, wanasema laiti, wanajua Qarun amepewa, laiti nao pia wangepewa mfano wa Qarun. Angalia kauli ya Qarun, anasema nini? Anasema innama utituhu ala ilmin indi, mali haya yote ambayo mnayaona yanawafitini, mnatamani kuwa na mfano wa mali haya, haya mali yote nimeyapata kwa sababu ya ilmu yangu mimi, kwa sababu ya juhudi zangu mimi, kwa sababu ya maarifa yangu mimi. Na pili, wewe unapojaliwa kitu, yule ambaye amekoseshwa, akilini mwako ikagonga fikra kuwa yule labda kwa sababu ya uvivu wake, yule labda ni maskini kwa sababu ya hana juhudi, hana bidii, hana bahati. Wakati mwingine unapitiwa na mawazo kama haya, na yote haya ni katika vishawishi vya shetani, katika whispering za shetani. Anakwambia yule, hebu muangalie kwa jicho la dharau, kwa sababu tu hana, basi ina maana ni kitu kinatokamana na yeye mwenyewe, si kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapangia vile. La, si hivyo ndugu Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ana njia nyingi ya kutujaribu sisi waja wake. Anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mali ndugu Muislamu, fahamu, ukipewa kwa wingi ni mtihani, mali ukapunguziwa pato lako likawa kidogo, fahamu ni mtihani. Pande zote inakuwa ni mtihani. Wingi wake ni Allah na kujaribu, na uchache wake ni Allah na kujaribu. Angalia katika waliojaliwa na kuwa waja wema, Allah anapatia thabati. Alipewa mali, akapewa ufalme, Akapewa nguvu, akapewa kila aina ya sampuli ya neema ambayo mwanadamu anaweza tamani katika maisha yake. Nani huyu? Nabiullahi Suleiman. Nabii Suleiman, pamoja na kuwa Allah akamteua kuwa yeye ndiye atafikisha risala yake kwa waja wake, ni cheo cha juu sana. Zaidi ya hilo, Nabii Suleiman Allah akampatia ufalme katika maisha ulimwengu, akawa ni malik, akawa ni sultan, akawa ni king. Na kingdom ya Nabii Suleiman haikuwa tu kwa wanadamu peke yao, la, bali alikuwa anamiliki ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa majini, anamiliki ulimwengu wa wanyama. Nabii Suleiman mpaka alipewa amri, anaweza amrisha upepo. Angalia fadhila kama hizi. Yeye anasema nini? Dhalika fadlullah. Anasema anakiri ya kuwa yote haya ni katika fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amenipa mimi, si mimi bali ni yeye amenichagulia. Kisha anasema kwa nini? Liyabluwani, ili anijaribu. Aashkur, je, nitashukuru? Neema, ndugu Muislamu, yastahiqu shukr. Neema inakulazimisha kumshukuru Allah, na ukosefu inakulazimisha usubirie katika mtihani wa Allah. Liyabluwani aashkur am akfur, akawa ni mja wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ndugu Waislamu, qad yakunu al-ujbu bin nasab. Ujub, mtu kujigamba, kujiona, inaweza tokamana nini? Kinasaba. Ukaona mimi ukoo wangu ni kadhaa, sisi kwetu familia yetu ni mashurafa, familia yetu ni royal, familia yetu ni kadha wa kadha, katika hasab au nasab au jah, cheo, ukajiona kwamba wewe kwa sababu katika jamii una nafasi fulani, basi wewe ni bora kuliko wengineo. Lakini yote haya, ndugu Muislamu, fahamu ya kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kando na kuwa anakupatia kukujaribu, neema Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia kwa msimu, yani anakupatia kwa season, anakupatia kwa kipindi maalum. An-ni'matu la tadum li ayi ahad, neema haidumu kwa mtu yeyote. Allah vile alivyokupa kabla yako hukuwa nacho, akakupa na atakuondolea, atakupokonya na atampatia na mwingineo. Yale ya dunia, ndugu Waislamu, maisha ni kupokezana. Leo uko nayo, mwenzako hana, kesho mwenzako atakuwa nayo, wewe hautakuwa nayo. Maisha ya ulimwengu ndivyo alivyo. Kwa hivyo neema unapojaliwa, fahamu imetoka kwake Allah. Neema unapojaliwa, fahamu ni mtihani kwako. Neema unapojaliwa, fahamu ni kwa kipindi maalum, haitobaki nawe milele. Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyokupa ana uwezo ya kuitoa kutoka kwako wewe. Sasa wale ambao walijifakhiri eti kwa nasaba, mfano Walid bin Mughira na wale vigogo wa Kiquraish, wanasema nini kumhusu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wao kwa sababu wanajiona ndio bora zaidi, wanasema kwa kumkejeli Mtume, idh qala laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Wanasema hii Qur'ani maneno yake hatuyapingi, lakini tatizo letu ni hili: huyu aliyebeba hii risala, huyu Muhammad bin Abdullah ibnu Yatim, kijana yatima, mbona Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua yeye? Laula nuzila hadha alquran, lau Qur'ani hii ingeteremshwa ala rajul, kwa mtu min alqaryatayn adhim, kutoka katika miji mikuu miwili, pengine tungekubali, lakini kwa sababu ni huyo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, sisi hili hatulikubali. Na ndiyo tabia ya mtu ambaye ni mujabu binafsi, mtu ambaye ako na kibri kwa nafsi yake, ana majivuno ndani ya moyo wake, yeye huwa ni mwenye kubagua bagua nasiha. Anasema hili takubali kutoka kwa huyu, lakini kuna hili sitokubali kutoka kwake. Haoni umuhimu na fadhila ya kile anachoambiwa, lakini anaangalia mzungumzaji huyu ni nani. Na ndugu Muislam, tahadhari, lau utakuwa ni mtu sampuli hii, hata kama huna mali, huna rai ya kufuatwa, Huna ufalme, huna nguvu, lakini hili la kupitikia wakati mwingine unapokosea mtu anakwambia ya Abdallah ittaqillah, ewe mja Allah, hapo umekosea, mche Mola wako, usawa ni ufanye kadha wa kadha, lakini kwa akili yako unampima, haupimi aliyoyasema, unaangalia huyu ananiambia kama nani, huyu ni mtu gani wa kuniambia, nani huyu wa kunirekebisha? Hapo fahamu imekuingia al-ujbu. Ujbu, ndugu Waislamu, ni mada ndefu, lakini kwa sababu ya muda tutaenda tukifupisha angalau risala hiyo yenye kufika. Ibadallah, qad qultu ma sami'tum fa in kana sawaban fillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha almuslimun, qad yakunu al-ujbu bilquwwati walghalabati watamkin, fayakunu kaqaumi 'adin alladhina ahlakahum Allah subhanahu wa ta'ala, thumma qala anhum fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum ashaddu minhum quwwa wa kanu biayatina yajhadun. Ndugu Waislamu, ujub ambaye ni tabia katika vitimbi vya shetani huwa ni mwenye kuvivia sumu hii, anapuliza sumu hii katika mioyo za waja wa Allah ili kuwaharibia maisha yao, si ya dunia pekee bali hata ya akhira. Ujub inaweza patikana katika nguvu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia nguvu ya kimwili, amekujalia nguvu ya uwezo aina yoyote ile, kisha ukaghurika na nafsi yako ya kuona kuwa hakuna mwingine yoyote ambaye anayekuweza katika maisha ya dunia. Watu ambao walifitinika na hili ni qaumu Ad, watu Nabiullahi Hud alayhi salam. Hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia miili mikubwa, walikuwa na nguvu, walikuwa ni giants, yanhituna min aljibali buyuta, majumba yao walikuwa wakichonga kutoka kwenye milima, kuonyesha ukubwa wa watu hao. Kisha ikawaghuri nguvu hizi, wanasema ya kuwa man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu zaidi yetu sisi? Nani anayetuweza sisi? Tunashinda kila mtu, kila kaumu akija tuwamaliza. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi wewe ambaye unajivunia eti nguvu zako, sijui uko na super power, sijui uko na kadha wa kadha wa kadha, haujui kwa Allah aliyekuumba ashadda minka quwwa, ya kuwa Allah ana nguvu kukuliko wewe. Wallahu qawi, Allah ndiye mwenye nguvu kutuliko sote, bal nahnu dhuafa, mwanadamu wewe ni kiumbe dhaifu mno. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukumaliza haimchukui japo sekunde, japo sekunde. Nguvu hizi utakuwa nazo, lakini asababishe labda ukuta mmoja tu upatwe na jeraha, gongo tu sehemu, ukuta mmoja tu utaona mtu ananywea. Ni kama balloon ambayo iko na pressure, ukadunga pressure yote inashuka chini. Mwanadamu wewe si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nguvu zako isikudanganye ukaona kuwa wewe unaweza fanya lolote kwa yeyote. Abadan, Allah ashaddu minhu quwwa, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu kutuliko sote. Bal ashad min hadha, kilicho kibaya zaidi ndugu Waislamu, al-ujbu wal-istikbar bisababi ta'atin fa'alaha al-abdu. Ujub ambaye ni hatari mno ni pale mtu kujigamba, kujiona na kujivunia eti kwa sababu ya wema au ibada analolifanya, na hii ni hatari zaidi. Haya mengine yote tutasema iko mbali na sisi, lakini hapa katika ibada, mara ngapi ushaswali na ukamtizama mwenzako pembeni ukasema huyu hata kaa swala zake hazikubaliki, huyu hata imani yake haifiki popote, mimi ndiye mwenye imani ya juu kuliko wote. Kuna wakati ambao mara kwa mara fikra hii, wazo hili la kishetani linatupata takriban sote, na hii ni hatari. Pindi ambapo itakupitikia katika mawazo yako ya kuwa wewe ni bora katika ibada, Kumliko mwenzako, eti ibada yako inakubaliwa kuliko mwenzako. Nani alikupatia notification? Nani alikupatia garanti hiyo ya kwamba ibada yako makabuli? Vile unaposema unatuma pesa alafu na kwamba successful, the transaction is successful. Nani ashaikwambia hivyo eti swala yako imekuwa accepted and it is successful? Abadan, hakuna. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasimulia sahabi huyu Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema radhiyallahu anhu, kana fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulun yu'jibuna ta'abbuduhu wa ijtihaduhu. Wakati wa Mtume kulikuwa na bwana huyu ambaye namna ibada alivyokuwa akifanya, juhudi zake katika matendo mema, tulikuwa tunastaajabika. Yani ilikuwa amazing, tuna admire, tunatamani kwa jinsi alivyokuwa akitekeleza ibada bwana huyu. Kisha anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu, fadhakarnahu li rasulillah bismihi, tukamtaja mbele ya Mtume kwa jina lake. Falam ya'rifuhu, Mtume hakumpata. Wawasafnahu bisifati, tukampatia description kumweleza akumtu sampuli kadha wa kadha. Falam ya'rifuhu, bado Mtume hampati. Fabaina nahnu kadhalik, wakati mmoja tulikuwa tumekaa na Mtume, idh talaa ar-rajul, ghafla akatokeza huyu bwana. Faqulna, tukamwambia Mtume, huwa hadha, ndiye huyu ambaye tulikuwa tunajaribu kukueleza sifa zake. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema hivi, innakum latukhbiruna an rajulin ala wajhihi saf'atu min ash-shaytan, hivi mnanieleza kuhusu mtu ambaye katika uso wake ako na kovu. Kovu ni alama ya kidonda ambayo imepona. Ako na alama ya kidonda ya kishetani katika uso wake, kwenye paji lake la uso. Fa aqbala ar-rajul, akaja yule bwana pale alipokuwa ameketi Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, hata waqafa alaihim, hadi akasimama mbele yao. Falam yusallim, angalia tabia ya kwanza, hakutoa salamu. Amekuja katika hadhira ya kikao cha Mtume akasimama bila salamu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule bwana, nashadtuka Allah, hal qulta hina waqafta ala almajlis ma fi alqawmi ahadun afdala minni wa khairan minni? Na kuapia kwa Allah, nakuuliza niambie ukweli, hapo uliposimama hukujiambia katika akili yako ama kwenye moyo wako ya kuwa hapa katika kikao hiki hakuna yeyote ambaye ni bora kukuliko wewe? Na kuapia kwa Allah, niambie ukweli, je, hukusema hili ndani ya nafsi yako? Faqala allahumma na'am, hangeweza danganya, akasema wallahi ni kweli, nimejiambia hivyo. Angalia, mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunao ambao walioteleza, waliingia katika mtego huu wa shetani. Kwa jambo lipi? Si kwa maasi ya kule nje, la, bali ndani ya msikiti katika ibada, mbele ya hadhira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anakiri, anasema kweli nimejiambia hilo, hakuna yeyote ambaye amenizidi katika hao, wala hakuna anayefikia katika hao. Kwa hivyo, ndugu Muislam, tahadhari, fikra kama hii wallahi itatuharibia mengi, bali imetuharibia mengi mengi katika maisha yetu. Hatufaulu sababu nini? Kila mmoja wetu anajiona ndiye bora, kila mmoja wetu anajiona ndiye sawa, kila mmoja wetu anajiona kwamba yeye yake ndiyo ya kuchukuliwa, ama wengineo inatupwa pembeni. La, si hivyo ndugu Waislamu. Kwa hivyo tuhadhari. Akhiran ayuha almuslimun, tuko katika mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban tumesikia mengi kuhusiana na hii mwezi na huu mwezi, na tutazidi kukariri tena na tena kila fursa ikipatikana ya kwamba ndugu Muislamu, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa makaribisho, mwezi wa matayarisho kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kila kitu kina makaribisho yake, kina maandalizi yake, na Ramadhani tunavyotambua kuwa ni mwezi adhim, ni mwezi wa baraka, lazima tuanze maandalizi mapema. Haya maandalizi kama hatukuanza katika Rajab, basi angalau ndani ya siku 15 zilizobakia au 14, basi tufanye juhudi na kujizoesha katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan ibada za faradhi.
Dumu katika faradhi kwa nyakati zake, sehemu ambayo tunafaa kuswali, ambayo kwa wanaume ni swala ya jamaa ndani ya misikiti, kina mama majumbani. Ikiwa ni hilo wanaliweza bora zaidi, la sivyo kwa sababu ya dharura wametoka kikazi nje, wanaweza kuja kuswali msikitini, hamna tatizo. Jambo lingine ndugu Waislamu, katika mambo ya faradhi ni deni la Allah subhanahu wa ta'ala lazima tulipe. Yeyote ambaye ako na deni la mwaka uliopita la Ramadhani na hajalipa mpaka hivi sasa kwa sababu zozote zile, basi angalau ako na muda mbele uweze kulipa masiku haya. Na sisi wanaume tuwakumbusha wake zetu majumbani, tuwakumbusha mama zetu, mabinti zetu, dada zetu, tuwakumbushe kwamba deni la Allah subhanahu wa ta'ala, dainullahi ahqqu an yuqda, deni ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio yenye haki zaidi ya kwenye kulipwa, ikiwemo ibada hizi za faradhi. Ibadallah, ala fasallu wa sallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, faqad amarakum Allah biha qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansari sahabati Rasulillah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في العالم كله برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه بالصيام، اللهم وفقنا فيه بالصيام واجعلنا فيه من المقبولين برحمتك أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا للصلاة يرحمكم الله.